Malengo ya Mapinduzi Matukufu ya Zanzibar ya tarehe 12 Januari 1964 yalilenga kuondoa ukoloni na kuimarisha uchumi, uzalendo na amani katika taifa letu, kwa kutambua kuwa taifa lolote haliwezi kupata maendeleo bila ya kuwa na amani na uzalendo ulio imara. Aidha, sote tumekuwa tukishuhudia katika mataifa ambayo yamekumbwa na migogoro ya kivita na machafuko ya kisiasa, yamekuwa yakipata athari kubwa ya kiuchumi na kupoteza maisha ya watu ambao ndio nguvu kazi ya uzalishaji na uendeshaji wa maendeleo katika mataifa yao. Kama tunavyofahamu kwa uzalendo ni hali ya mtu kuipenda, kuithamini na kujitolea kwa ajili ya nchi yake. Hivyo taifa likiwa na watu wenye uzalendo, uchumi wake unakuwa kwa kasi kutokana na wananchi hao kujenga tabia ya uaminifu wa kulipa kodi, kulinda rasilimali za nchi, kutoharibu miundombinu, kushirikiana na viongozi katika kujenga nchi bila ya kujali itikadi zao za chama, dini au kabila. Nitumie nafasi hii kutoa wito kwa washiriki wote wa kongamano hili kutumia vyema fursa hii kujadiliana, kubadilishana uzoefu na baadaye kuja na mikakati mizuri ambayo itasaidia kuimarisha uchumi na maendeleo ya taifa letu kwa siku zijazo. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi itayafanyia kazi mapendekezo na maazimio yatakayotolewa katika kongamano hili, ikiamini kuwa yatasaidia kwa kiwango kikubwa katika kufikia maendeleo ya nchi yetu.